Leo asubuhi baada ya kudondoka kwenye vimbweta vya wambea, nikatembezewa faili. Lile faili nimelishika hivi nalisoma. Mama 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 mama, nikaanza kutetemeka hapo hapo. Kwani faili lenyewe linasemaje sasa? Sudi, wameachana. Kina nani hao wameachana? Videnge na Videnge. Wale mbona hata miezi 6 ya kwichikwichi bado. Ndo hivyo mbea mwenzangu, ndo hivyo, chukua hiyo. Kisa nini? Ukorofi huo Sudi, ukorofi. Sikia we mbea Sudi, sikia. Bidada salienda studio Videnge. He. Sasa alikuwa na kawaida ya kwenda pale akiwa na watu wakamuuliza, wasanii na producer, we noni hino yuko wapi? Acha atoe mapovu, acha atoe povu. Akauliza, ndo nani kwani, ndo nani? Tusikitike kidogo jamani, Sudi, tusikitike. Platform.
Hello?
Mzee baba.
Mzee baba.
Shwari.
Kama kawa ndugu yangu.
Unasomeka wapi hiyo?
Bwana niko nyumbani hapa.
Unakula raha na bibie.
Bibi nani tena?
Bibie Ruby.
Hamna bwana, yupo nyumbani kwake huko nadhani.
Hivi bado amjaanza kuishi ile pamoja pamoja ile?
Hamna, yeye ana kwake na mimi nina kwangu ndugu yangu, hatujai kuishi pamoja.
Sawa sawa. Ila bwana, ile smash ile nimesikia umemuimbia vizuri.
Hamna. Smash ile ni project ambayo nilifanya tu, na wakati naifanya yeye hakuwepo pia. Kwa hiyo akanicheki uko wapi, nikamwambia niko studio. Kwa alipokuja akasikia, akapata vibe, akapita. Kwa hiyo haikuwa kwamba nimemwimbia yeye. Smash ni kwa wale wote ambao wanaopendana, hususan msimu wa mapenzi mubashara. Kwa hiyo ni ya wote, sijamwimbia yeye peke yake, ni ya wote.
Hizi taarifa za kupigana kibuti eti ni za kweli?
Nadhani mwenyewe alishalikanusha hilo, kwa hiyo pengine ni za ukweli.
Pengine ni vya ukweli.
Lakini kwa upande wangu mimi sijai kusema kwamba nimeachana na Ruby au vipi, lakini sijui yeye kama kwa upande wake kama shai kukanusha. Kwa hiyo mimi sina uhakika nazo hizo taarifa.
Yeye alisema kama wewe ni mdogo wake
Basi acha baki kuwa dada, mimi mdogo wake kweli. Kama amesema hivyo mimi mdogo wake, basi mimi mdogo wake kweli, acha baki kuwa dada.
au ni yeye ndo aliyekupiga kibuti? Sema ukweli.
Ndio maana nikakwambia kama yeye ameshaongea hivyo, ameshawahi kuongea sehemu yoyote kwamba amenipiga kibuti, basi yeye ndo amenipiga kibuti, ila mimi sijawahi kuongea sehemu yoyote kwamba nimeachana na yeye, kwa sababu hata interview yangu ambayo nilifanya mjengoni niliwahi kusema kwamba mimi siwezi nikamwacha, labda yeye aniache. Kwa hivyo hiyo ni neno langu ambalo nililisimamia sana mpaka leo. Kwa kama amekanusha yeye, basi ahadi ndio ile ile, mimi nimesimama kwenye ahadi yangu.
Ahadi.
Kama yeye ameamua kusema hivyo ama amekanusha sehemu yoyote kwamba mimi ni mdogo wake, basi nalipokea, lakini ili mradi mimi sijavunja ahadi yangu.
Valentine hii sasa unaingiaje mzee baba?
Bwana Valentine naona nitakuwa Zanzibar huko, nitakuwa Zanzibar Valentine. Kwa hiyo wanaopendana acha wapendane, wanaogombana acha wagombane. Kama hujapata mwenzio basi angalia pa kujihifadhi tu.
Inabidi utembee kwa magoti kutoka kwako mpaka kwake bwana, umuombe msamaha.
Itabidi tufanye hivyo ndugu yangu, lakini mimi nadhani tupo vizuri, hakuna tatizo. Yaani tuko vizuri. Kwa hiyo sijai kupokea simu yoyote ya yeye kusema kwamba bwana ameongea sehemu fulani kwamba hamkuwa na mahusiano vipi, wewe sio mtu wake. Kwa hiyo wewe ndio mtu wa kwanza pia kuniambia hivyo vitu kwamba amekanusha kwamba mimi ni mdogo wake. Kwa hiyo nimekuwa surprise pia.
Sasa mzee baba, kama mko pamoja, mbona sasa anamzungumzia Kusah?
Nadhani hayo ni mambo ya kifamilia, hayo ni mambo ya wazazi zaidi, kwa sababu nadhani hata walipokutana mimi sikuwepo. Kwa hiyo sasa umeona mimi nimekaa pembeni na chochote kinachoendelea mimi sihusiki kwa chochote. Au ni wazazi yani. Ndio maana umeona mimi nimekaa pembeni yani.
Ni kweli amekwambia kwamba nani Kusah ana chale?
Mzee baba, mimi sijai kusikia hivyo vitu bwana. Mimi sijai kusikia hivyo vitu. Alafu mimi sijai kuongea naye habari za mtu wake, yani uwaga mimi sipendi kwanza, uwaga naambia ishie huko huko. Kwa hiyo sijai kupokea hizo taarifa.
Basi umkataze bana kumuongelea nani kwa sababu unajua anapokuwa anamzungumzia hivi inaonekana kama moyo wake bado upo kule.
Yeah. Sawa, nitamkataza ndugu yangu, lakini kwenye upande wa kifamilia, maana hilo ni swala la kifamilia, tayari wana mtoto wale, kwa hiyo lazima mimi nikae pembeni kidogo.
Au wewe haikuumi hiyo?
Mzee baba.
Hey.
Acha tusherehekee Valentine ndugu yangu.
Haya, tawanyika.
You heard?